Alafu uangalie.
Amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Nashukuru Mungu ya kwamba amekuwa mwema, mwaminifu kwangu mimi pamoja na wewe, ya kwamba Mungu ametuwezesha kufika katika mwaka wa 2023. Mungu ametupenda bure, kwa upendo wa ajabu, upendo mkuu. Kuna mambo mengi tu ambayo yametukia katika mwaka uliopita, lakini katika yote Bwana ametuwezesha kufika hii leo. Ni furaha kubwa na tena ni nafasi ya kuweza kujikumbusha ya kwamba kuna kitu Mungu anatarajia kutoka kwako, kutoka kwangu, ya kwamba mwaka huu tukaweze kutimiza. Kwa hivyo tunapoanza mwaka tunaanza kwa kujiuliza swali, ni kitu gani ambacho Mungu anatarajia kutoka kwako? Naamini ya kwamba Mungu ana kusudi pamoja na maisha yako, ndio maana amekupa nafasi tena kwa mwaka huu kuweza kuishi, kutimiza makusudi haya. Kwa hivyo tutakuwa tunajiuliza ni nini ambacho Mungu anataka tuweze kufanya. Kwa hivyo karibu katika ibada hii ya kwanza kabisa kwa mwaka huu mpya. Naomba tuweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Yoshua, mlango ni wa kwanza, mstari wa kwanza tutasoma hadi mstari wake wa 9. Yoshua mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa kwanza hadi wa 9. Nitasoma. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, Kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana abariki andiko. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Basi neno hili litumie kututia moyo tunapoanza mwaka mpya. Neno hili litumie kutusaidia kutimiza makusudi na mapenzi yako katika mwaka huu tunapoanza. Neema yako iwe pamoja nasi katika ibada hii. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Leo ninapenda kunena kwenye kichwa cha ujumbe, mwanzo mpya, a new beginning. I strongly felt tulipomaliza mwaka, jihisi ndani yangu ya kwamba kuna vitu vipya Mungu anakusudia kutenda katika maisha yetu binafsi na tena katika kanisa hili. Na mara nyingi beginnings are crucial because many times the way we begin determines the outcome. Wakati mwingine ninawatazama wale wakimbiaji, the athletes, na unakuta kwamba kuna jinsi ambavyo mtu akianza hizo mbio, kuna jinsi ambavyo inaashiria jinsi mwisho utakuwa, kwa sababu wanaenda kulingana na jinsi ambavyo wamejipanga. Mtu mwingine alisema ya kwamba the difference between the success of something and its failure is in its beginning. Mwanzo ama tofauti ya kufaulu kwa jambo ama kutofaulu kwa jambo mara nyingi kuko katika mwanzo wake. Mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Yoshua, the leadership baton has just been passed on. Musa aliyeongea na Mungu uso kwa uso is no more. Musa aliyetembea na Mungu uso wake ukang'ara, watu wakatishika, akareflect utukufu wa Mungu is no more. Yeye aliyewaongoza wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Farao, yeye aliyefanya miujiza mingi Misri na dunia yote ikatazama wakastaajabu, hayuko tena. Yeye aliyeleta amri 10 kutoka kwa Mungu hayuko tena. And so there is grief and anxiety in the camp of the Israelites. There is anxiety because yule aliyekuwa akiwaongoza bado hawajafika katika nchi walioahidiwa, lakini sasa yule kiongozi shupavu hayuko pamoja na wao. Naye yule ambaye amepewa usukani, yule ambaye amepewa baton, Joshua, anajua vizuri, kwa sababu ukisoma Deuteronomy chapter number 34 verse number 8 inasema ya kwamba Waisraeli baada ya Musa kufa, baada ya Musa kuaga, waliomboleza Musa siku 30. Kwa hivyo wakati Yoshua anachukua hatamu, anajua vizuri watu hawa walimpenda Musa, watu hawa walimtii Musa, watu hawa waliona Musa.
Siku za kuomboleza zimeisha, na Mungu anamwambia Joshua, it is time for a new beginning. Umefika ama umewadia wakati wa mwanzo mpya. Now interestingly, Mungu anaanza na kumweleza Musa ya kwamba, kumweleza Yoshua, anaanza na kumweleza Musa mtumishi wangu ameaga. It's not like Joshua did not know, because they have just buried him, or the angels have taken his body because hawakuona mwili wake. Lakini anaanza na kumwambia Musa, anakumwambia Joshua, Musa mtumishi wangu ameaga. In other words, anaanza na kumwambia Joshua, the past is behind you. Yale yametukia yako nyuma yako. Kubali mahali ulipo, kubali jinsi ulivyo na usonge mbele. In verse number 1, it's very clear what God tells Joshua. I want to begin and submit to us ya kwamba hapo ndipo kuna shida ya watu wengi. Watu wengi wanapenda kuishi in their yesterdays, wakati mambo yalikuwa mazuri. Watu wanapenda kuishi katika siku zilizopita. Unajua, wakati mwingine huwa ninatazama kidogo watu waliooa na walioolewa, na saa zingine nachanganyikiwa kidogo because some of them want to behave as if they are single. Ndugu, kama ulioa, singleness iliisha. Dada, kama uliolewa, kama kuna kitu hukufanya, too late. Kubali ile hali uko ndani. Bwana asifiwe. And God is telling Joshua, Moses is no more. Come to terms with that, because it is time for a new beginning. Haijalishi 2022 ilikuwa namna gani, haijalishi ilikuendea vizuri ama ilikuendea vibaya, the fact is 2022 is gone. It is time for a new beginning. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno Mungu anamwambia Yoshua, anamwambia licha ya kwamba Musa ameenda, lakini jinsi ile nilivyokuwa na Musa, vivyo hivyo nitakuwa pamoja na wewe. Ninajua jukumu lililo mbele yako. Na unaweza fika mahali ukasema, laiti Musa angekuwa hapa. Mungu anamkumbusha Yoshua, anamwambia ya kwamba jinsi nilikuwa na Musa, ndivyo hivyo nitakuwa pamoja na wewe. Want to encourage somebody tunapoanza mwaka ya kwamba jinsi Mungu alikupitisha kwa changamoto za 2022, anajua changamoto za 2023, na anasema mimi yule Mungu sijabadilika. Katika 2023 jinsi nilikuwa na wewe last year, you have an assurance God is going with you. Bwana asifiwe. In other words, anamkumbusha Yoshua, you are not alone. Hauko peke yako. Nitakuwa pamoja na wewe. And if there is any assurance ambayo tunahitaji tunapoanza mwaka huu ni kujua ya kwamba we are not alone. Bwana asifiwe. I don't know what January is bringing, but I am not alone. I don't know what February may bring, but I will face February with confidence because I am not alone. I don't know what March will bring, but I can look forward to March because I am not alone. God is going with me. Praise the name of the Lord. Na Hapa from verse 2 to verse number 3 anamweleza ya kwamba nchi niliyoahidi iko mbele yenu, yet you have to arise, cross the Jordan and take possession. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. In other words, Mungu anasema mwanzo mpya requires action. Anasema ahadi nilipeana, mmekaribia hiyo nchi, mmekaribia Kanaani, lakini lazima muinuke, lazima muondoke, lazima mmiliki nchi iliyo mbele yenu. Nataka nikutie moyo ya kwamba licha ya kwamba Mungu ametubariki na mwaka huu mpya, it is not time to lazy around. It is time to wake up. It is time to arise. It is a time to move. It is a time to take possession. Yale Bwana amekuahidi kwa mwaka huu hautayapata kwa kukaa chini kitako, lakini utayapata kwa kuinuka na kusema, Bwana, kwa nguvu zako ninaondoka, kwa uwezo wako ninaenda, kwa uwezo wako nitanyakua, kwa uwezo wako nitapossess yale umeniwekea. A new beginning requires action. Now, the book of Joshua does not just give us facts about an historical event, lakini kuna mambo ambayo tunajifunza ambayo ni muhimu tuweze kujifunza tunapoanza mwaka. Na jambo kubwa tunajifunza kwa kitabu cha Joshua ni kwamba both there are lessons, spiritual, moral, leadership, lakini the key among mafunzo katika kitabu cha Joshua is that divine leading. When God led them, they succeeded. When they were a bit smart and tried their own way, they failed. Bwana asifiwe. Na hili ni somo ambalo tunalojifunza hapa. Ni vema tuweze kujua ya kwamba tukifuata maagizo ya Mungu tutafanikiwa. In other words, bila Mungu tunaweza kujaribu sana, lakini bila Mungu hatutafanikiwa. Bwana asifiwe. A new beginning must be with God. Mwanzo mpya ni lazima uanze na Mungu. Mpendwa, hatima yako tunapoanza mwaka, hatima yako haiko mikononi mwa serikali. Your destiny is not in the hands of the government. Your destiny is not in the hands of the politicians. Your destiny is not with those in other authority, even including spiritual leaders. Unajua, wakati mwingine wacha tutoane ujinga kidogo. Wakati mwingine unadhani ya kwamba unadhani mtume ndiye ana hatima yako, papa ndiye ana hatima yako. Yaani bishop, kile bishop, kila kitu unasema tu bishop alisema. Nataka nikutoe hiyo ujinga tunapoanza mwaka ya kwamba your destiny is not in the hands of a bishop somewhere. It is not in the hands of a pastor somewhere, but that your destiny is in the hands of God. Ikiwa utatembea na huyo Mungu, utafika mahali watu walidhani hautafika. Ikiwa utatembea na huyo Mungu, utafika hatima yako ambayo all reasons showed hautaweza. But ukienda na Mungu, utafika hatima yako. Praise the name of the Lord. Your destiny is in the hands of God. Na kwa sababu hatima yako iko mikononi mwa Mungu, Mungu anamweleza Joshua maneno haya, mstari wa 6, 7 na 8. Anamwambia Joshua, kwa sababu unaanza mpya, you must take courage. Leo hii nataka tukumbushane ya kwamba tunapoanza mpya ni lazima tuwe hodari. Ni lazima tuchukue ushujaa. Three things. Number one, we need courage Conquer the enemies. Verse number 6, Mungu anamwambia Joshua ya kwamba kuna maadui walio mbele yako. You know, the enemies, the Canaanites, were still in the land. Na Mungu anamwambia Joshua, the threat is real. The enemies are real. The enemies are ahead. Ndio wakati mwingine nikisikia watu wakitoa ushuhuda wa mwaka ukishaisha, wanasema ya kwamba hii mwaka imeisha, ilikuwa na shida mingi sana, ilikuwa na tabu nyingi sana, ilikuwa na mateso, ilikuwa na vita vingi. Ninaomba mwaka huu, na wanaimbanga tu hiyo wimbo kila mwaka, naomba mwaka huu ukuwe tofauti. This is not what God is telling Joshua. God is telling Joshua, enemies are there. In fact, anapeana three characteristics of the enemies. Anasema number one, the enemies are strong. The enemies are numerous. The enemies are huge. Anamweleza maadui wana nguvu, maadui ni wengi, maadui ni wakubwa sana. Lakini pamoja na hayo, nenda katika nguvu ninazokupea. Pamoja na hayo, nenda na huo ujasiri. Unahitaji ujasiri ku face those enemies. God repeats in verse 6, verse 7 and verse 9. Anamwambia usiogope kwa sababu maadui wako. Unaona hawa maadui, they would be so intimidating kwa Joshua. Na Mungu anamwambia Joshua ya kwamba, unajua Joshua pale nyuma wakiwa na Musa alikuwa amejichocha, eh? Alikuwa amesema we are well able to possess the land. We have seen the giants, lakini hapo karibu na Musa. Akisema hiyo hakujua kufika kwa that land atakuwa peke yake akiongoza. Alisema we are well able to possess the land. Lakini wakati unafika Mungu anamwambia wale maadui wako, kumbuka uliosema miaka iliyopita ya kwamba you are able to possess the land. And so stand firm, because number 6 anamwambia nobody will stand against you. Bwana asifiwe. Mpendwa, unapoanza mwanzo mpya na Mungu, nataka nikuhakikishie, si kwamba maadui hawatakuwako, si kwamba changamoto hazitakuwako, lakini neno la Mungu la mwaka huu ni kwamba nobody will be able to stand against you. Verse 5 anamwambia Musa, anamwambia Yoshua, hakuna yeyote ataweza kusimama kinyume na wewe na kushinde. In other words, God is giving Joshua an assurance of victory. The good news, mpendwa, ni kwamba maadui watakuwako, pingamizi zitakuja, lakini tunaenda kwa ujasiri wa Mungu. Unahitaji ujasiri tunapoenda katika mwaka huu, ili ya kwamba uweze kusema mimi nitainuka na nitasonga mbele. Mungu akamwambia Joshua, arise and move on. The enemies are there. They are strong, they are numerous, they are huge. But you believe in a stronger God, you believe in a God who is the majority, you believe in a big God. Unapokabiliana na 2023, nataka nikupe huo ujasiri ya kwamba Mungu akusaidie that you will move with courage in 2023 and say, kuna wakati nitajikuta peke yangu, lakini nitajua siko peke yangu because Mungu anaenda pamoja na mimi. Praise the name of the Lord. Number 2, we need courage to keep God's laws. Verse number 7 anamwambia uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyo amuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda kushoto wala kwenda mkono wa kulia, upate kufanikiwa sana kila uendao. Mungu anamwambia Joshua ya kwamba you need courage to keep God's laws. In other words, pressure zitakuwako za kucompromise. Pressure zitakuwako ambazo zitataka kukuentice Kutoka kusema ijapokuwa neno linasema hivyo, lakini unaweza, Mungu ataelewa. Katika 2023 mpendwa, kuna vitu utakutana navyo, kuna changamoto utakutana nazo ambazo Ibilisi atakueleza ya kwamba usiamini neno sana. Mungu anaelewa hali kama hii. Mungu anamweleza Yoshua, you need courage to keep the laws of God. You need strength to say, najua neno la Mungu linasema, I may not quite comprehend, but I know what the word of God says. Mpendwa, in 2023, ikiwa utashika imani, unahitaji ujasiri wa kushika neno la Mungu. In other words, neno la Mungu halishikwi na mtu tu wa kwenda wa Sunday Christian peke yake. Mtu ambaye ana boldness ya kulishika na kuliamini neno la Mungu. Maombi yangu ni kwamba mwaka huu washiriki wa Hardy PAG wawe watu ambao watashika neno la Mungu. Anaambia Musa, Yoshua, usiende kushoto, usiende kulia, simama kwa hilo neno, kwa sababu ukisimama kwa neno, anasema utapata kufanikiwa sana. Mpendwa, kuna ufanisi mbele, but the condition is standing on the word of God. Unajua Yoshua akiambiwa maneno haya ni kwa sababu Mungu alijua, Yoshua anajua historia ya wana wa Israeli. Siku moja wako kwa Mungu, siku moja wako kwingine. Na akajua ya kwamba the only treatment, wabaki kwa sheria ya Mungu, wabaki kwa neno la Mungu. Maombi yangu ni kwamba mwaka huu Mungu atusaidie, atupe kiu cha neno lake, atupe tamaa ya neno lake, kwa sababu hilo tukisimama kwalo, and it takes courage. So our prayer today will be, God, give me courage to stand on your word. Give me courage to live according to your word. Give me courage to walk in the ways of your word. Kwa sababu gani? Kwa sababu compromise, opportunities za kucompromise zitatoka nyingi. Bwana asifiwe. Ili ya kwamba tukiweza kusimama, sheria ya Mungu inatusaidia kuona uovu wetu, kuona dhambi zetu na kuweza kusimama katika njia ya Mungu. This year, as we begin the year, we want to begin with the courage to stand on the word of God. Bwana asifiwe. Kuambia Bwana, kwa neno lako nitasimama, sitabanduka, nitaenenda sawa na neno lako. Wakati wa mvua nitasimama kwa neno lako. Wakati wa jua, unajua wakati wa jua wakati mwingine ni wakati wa kiangazi. Nasema katika 2023 hata wakati wa kiangazi nitasimama kwa neno lako. Praise the name of the Lord. Na mwisho, we need courage to handle fear. Verse number 9. Anamwambia uwe hodari, usiogope, usifadhaike. We need courage to handle fear. Kazi iliyokuwa mbele ya Yoshua ilikuwa ngumu. Kwanza, kazi ya kwanza ilikuwa kuwaongoza the stubborn Israelites. Kazi ya pili ilikuwa maadui waliokuwa mbele yake. Lakini Mungu akamwambia unahitaji ujasiri wa kukabiliana na uoga. Mpendwa, hali za kutisha zitakuja, opportunity za kuogopa zitakuja, lakini mchana wa leo tunataka tuombe na kusema ya kwamba Bwana, nipe ujasiri, wakati ukifika sitaogopa chochote. Na wimbo moja, rafiki yangu mchungaji mmoja tokea Tanzania alikuwa anaupenda sana, alikuwa mchungaji wangu kule Satellite, anaitwa Chirimi. Chirimi alipenda wimbo ambao ulikuwa ukisema, sitaogopa, sitakimbia, ninaye Yesu. Ukiwa na Yesu, unapoanza mwaka huu, hautaogopa, Hautakimbia. Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba uwe hodari, be strong, be courageous, do not fear, na usifadhaike. Kwa sababu gani? Kwa sababu nafasi za vitisho zitakuja, majitu yatakuja ambayo ni makubwa, lakini wewe ukiwa na mimi usiogope, usitahayari. Hili ni neno letu mchana wa leo. Joshua must have felt inadequate. Joshua mpaka hivi alijisikia kwamba hafai, alijihisia kwamba ana wasiwasi, atawaongozaje hawa, atawapelekaje katika nchi ya ahadi? Lakini Mungu akamwambia, you need courage not to fear. You need courage against fear. Mpendwa, fear was real. Na kuna wengi asubuhi ya leo, licha ya kwamba wamefurahi kufika katika mwaka mpya, hofu inaanza kuingia polepole, uoga unaanza kuingia polepole. Anasema sijui mtoto amefanya darasa la 8, nimesherehekea matokeo, lakini sijui kama nitaweza kumpeleka form 1. Unapoanza mwaka mpya asubuhi ya leo, nataka nikueleze ya kwamba omba Mungu, mwambie Bwana, give me courage not to fear. I will face every situation. Nitakabiliana na hali yoyote ile, kwa sababu jinsi ulivyokuwa nami in 2023, 22, uko nami in 2023. Mpendwa, hauko peke yako. Wakati wa uoga unapokuja, face it with faith and courage that you are not alone. Mungu ameahidi ya kwamba hautaenda peke yako. Akamwambia mwandishi wa kitabu cha Waebrania in Hebrews chapter 13 verse 5, akasema ya kwamba I will never leave you, I will not forsake you. What an unconditional promise kwa watoto wa Mungu. Mungu ameahidi hatatuacha, ataenda pamoja na sisi. Mwanzo huu mpya tukiuanza kwa ujasiri, jinsi Mungu alimwambia Joshua, we need the courage to conquer, we need the courage to keep his law, and we need the courage to handle fear. And 2023 will be a success story. Kumbuka, sijasema kwamba changamoto hazitakuja. Ninapomalizia, wengi wetu tunapotazama kesho yetu, we have uncertain futures. Hatuna first hand assurance kama ile ambayo Joshua alikuwa nayo. Lakini kumbuka, katika kitabu cha Danieli 3 kuna vijana watatu wa Kiebrania, nao hawakuwa na assurance kama ile ambayo Joshua alikuwa nayo, lakini walimjua Mungu wao. Walipofikishwa katika mateso, vijana hao Shadraki, Meshaki na Abednego walisimama kwa ujasiri mbele ya mtesi wao. Wakati walipokuwa threatened, wakaambiwa lazima muabudu Mungu huyu wetu. Walimwambia mfalme Nebukadneza, wakamwambia, sikia, tunajua Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa kutoka katika hii tanuru ya moto, lakini hata in case unaweza kufikiria Mungu hatafanya hivyo, hatutainamia Mungu mwingine. Bwana asifiwe. Ujasiri wa vijana hawa ulikuwa ujasiri wa hali ya juu. Maombi yangu ni leo ya kwamba wakati tunaenda kwa 2023 pamoja, tutakuwa na ujasiri kama wa hawa vijana watatu ambao tutasema, Bwana, we have resolved to stand for you. Labda umekuwa jobless in 2022 na unasema, Bwana, ninajua kazi yangu umeiweka tayari, na hata kama haiji, I will not compromise my faith in 2023. I am starting a new beginning with God. When unapokuwa na Mungu, you are the majority. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, the enemies are many, but wewe pamoja na mimi, we are the majority. Nataka nikwambie mpendwa, unapoenda katika mwaka huu, ikiwa utasimama kwa neno la Mungu, ikiwa utasimama katika sheria za Mungu, ikiwa utaenenda katika maagizo ya Mungu, hata ukijipata peke yako, you are not alone. God is going with you. Bwana asifiwe. Naomba sote tuweze kusimama mbele za Bwana. Maombi yangu leo mpendwa, kwako na pamoja na mimi ni kwamba hatutainamia Mungu mwingine katika mwaka huu mpya, hata ikiwa mambo yatakuwa magumu, lakini tunajua tunapoanza mwanzo huu mpya hatuko peke yetu. Haijalishi hali ilivyokuwa katika mwaka uliopita, haijalishi mambo yaliyo nyuma yako. We only need courage from God to face those enemies. We need courage from God to stand on His word. We need courage from God to keep moving ahead. Mchana wa leo nataka nikukumbushe ya kwamba mpendwa, ikiwa utaamini kwamba God is the sole source of your strength, then your success for 2023 is assured. Tunapoanza na mtazamo huo, Mungu ataenda pamoja nasi na hatutashindwa. We want to start well. And starting well is starting with God. Nataka tunapoenda katika maombi ujiulize, tafakari katika mwaka uliopita, na kama Joshua ukasema, Bwana, ikiwa unaenda nami, ninaenda kwa ujasiri. Haijalishi ulikuwa na several false starts katika mwaka uliopita, lakini unaweza sema leo, give me courage, nitie nguvu Bwana, nitie ujasiri, ujasiri wa kusimama kwa neno, ujasiri wa kukabiliana na maadui, ujasiri wa kutafuta uso wako, ujasiri wa kuenenda katika njia yako, ujasiri Jehova wa kukabiliana na mambo na vitisho vya 2023. Sema Bwana, nitie ujasiri katika jina la Yesu. Naomba tuweze kwenda mbele za Bwana tunapoongozwa na kikundi cha sifa na maabudu, kusema Bwana, ninaanza mwanzo mpya. Naweza kuwa niliteleza mahali mwaka uliopita, lakini naanza upya. Bwana, nipe ujasiri. Bwana, nipe nguvu. Bwana, niwezeshe katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako mbele za Bwana. Inua tu sauti yako.